Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Mambo vipi?
Niko poa.
Alright, usicheke, watu wanauliza kwa ukicheka inamaanisha kwamba una raha sana eh? Kilichokufurahisha nini? Eh?
Nimerudi.
Umerudi?
Nimerudi.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimetake some time off. Some time off. Nikaenda. Si niliwaambia kwa itakuwa sawa, nilienda mbali na nyumbani. Mbali na nyumbani.
Uliondoka ukaenda kimya, ukaenda mbali na nyumbani. Pale alipokuwa, kile ambacho kilimpoteza na kile ambacho kimemrudisha ndio vitu ambavyo utakuwa unapata kujua. Najua wengi wana maswali, kwa mfano kuna watu walikuwa wanauliza hapa kwenye Twitter. Bahati alisema kwamba ameacha gospel. Tunataka kujua kama hiyo story inakuwaje. Stand by mtu wangu, kuna hayo na mengine mengi ambayo yanakuja baadaye katika raundi ya tatu Mambo Mseto, mzazi William Tuva pamoja na DJ Flash. Right. Ni story ya Bahati pamoja na Deno katika mpango wa Mambo Mseto ya Radio Citizen, mzazi pamoja na Bahati. Alafu leo pia tuko na DJ Flash kwenye 1 na 2, na DJ Flash anakupatia zile hits kali. Kwa hivyo kaa tayari kuweza kupata kujua inakuwa vipi mtu wangu. Kwenye Twitter unaweza kutucheki at Radio Citizen FM, at mzazi Willy Tuva, at DJ Flash Kenya ama at Bahati Kenya. Wanapenda hii Kenya, sijui kwa nini.
Kenya.
Nafikiri ni wazalendo sana eh. Baadaye tutakuwa tunajumuika na DNA. Lakini kabla ya hapo najua itakuwa sawa. Bahati ndio mgeni wangu na maswali yangu lazima utajibu. Usipanic. Anyway, Bahati amekuwa kimya sana kama kwa muda kama muda gani hivi umeweza kukaa kimya?
Almost a month. Ilikuwa inaingia a month.
Almost a month.
Next week ilikuwa inaingia 1 month.
Aha. Alright, kilichokuzamisha ilikuwa ni nini? Sababu ambayo ilikufanya ukasema acha nizame, nipotee nitoke kwenye social media. Sababu kuu ambayo ilikufanya ufanye hivyo ilikuwa ni nini?
Wacha tu niseme kwa pamoja, nilichoka. Nilikuwa nimechoka.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa nimechoka.
Mm.
Sababu nadhani unajua mimi mgeni pia.
Mm.
Unajua
Mhm.
usahau, unajua usione nimejulikana hii kidogo udhani bado mimi si mgeni. Mimi ni mgeni.
Mm.
Si unakumbuka nikileta wimbo wa kwanza?
Mm. Naam, hapo getini.
Nakumbuka.
Naam.
Kwa hivyo na for the last 3 years
Mm.
sikuwahi pata pressure kaa hiyo kwa life.
Mm. Mhm.
Pressure ambayo for me nilifeel ni too much.
Mhm.
Na nadhani ili involve, tuseme pia nilikuwa crushed, na unajua pia heart yangu ilifeel sikuwa naona, sikuwa, nilikuwa, nilifeel si deserve, naelewa.
Mhm. Mm. Mm.
Na kama human, the best thing nilifanya, sababu mi naogopa Mungu sana.
Mm.
Naogopa Mungu sana. Sikutaka kukaa online na nikuje, unajua, pengine juu ya pain ningekuambia mzazi nataka kuja interview, alafu nikuja hapa nikuje na pain nionge kitu Mungu hataki.
Mm. Mm. Mhm.
Naelewa.
Mhm.
Sababu wakati mwingine kama tumekasirika huwa tunatoka kwa ile kwa imani na will pia ya Mungu, na sikutaka nikasirishe Mungu na nikasirishe pia hao mafans wenye wamekuwa wakinishikilia.
Imani? Mm. Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Hiyo ndio ile kitu ilifanya nikasema mbona nisinyamaze, kama mimi ni mtoto wa Mungu, Mungu aniongelele.
Mhm. Mhm.
Hivyo.
Alright, kwa hivyo lengo lako la kukaa kimya ilikuwa unaenda kumtafuta Mwenyezi Mungu zaidi, uweze kuconsult na Mwenyezi Mungu, upate labda kusikia sauti ambayo ni ya ukimya.
Sana, sana, sana. Sana. Hiyo ndio kitu nimekuwa nikifanya.
Okay. Sasa katika muda ambao umekaa kimya, kuna watu ambao wanajiuliza kwanza ulikuwa umeenda wapi? Jambo la kwanza. Na ulipokuwa kimya umepata faida gani?
Oh, Biblia inasema in silence God speaks. Na pia kwa wale watu creative kama kina mzazi wanasemanga in silence creativity is born.
Mhm. Mm. Mhm.
Naelewa?
Mhm.
Na kikubwa zaidi, kikubwa mimi najua ilikuwa risk sana, sababu sidhani kuna artist by the way ako willing kutake hiyo risk kutoka online hivyo, unaelewa, kudelete everything, sababu unajua pia mafans Hawayuko hapo juu yako, una understand?
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Naam.
Ilikuwa risk kubwa. So kwangu kwanza kurudi alafu nipate watu wananingojea imenihumble sana.
Mm.
Actually nime regret na nimesema sitawahi enda. Yaani nimefeel niliwa hurt, una understand?
Okay.
Ile kitu nilikuwa for me, kitu imenisaidia sana ni sababu imenifunza forgiveness.
Mm. Mhm. Mhm.
Acha nikwambie, kama sahii kuna mtu anapenda watu ni mimi tu.
Aha.
Mi nimerudi nikiwa different person sana.
Aha.
Nadhani hiyo ni time Mungu alinionyesha watu hukosewa.
Aha.
Watu hukosewa.
Aha.
Na nadhani the first time God ashainifunza hivyo, na nakumbuka nishipata hiyo experience, ilikuwa the only time nilienda kuzika my father, sababu unajua babangu hakunilea.
Aha. Eh. Aha. Aha.
Na the first time, the last time nilimuona, nilienda kumuona kwa kaburi kama namzika, unaelewa?
Mm.
So ilikuwa na hiyo pain, nimelelewa children's home, alafu at last nakuja kuzika mtu, ni kama na feel ni kama unaelewa?
Mm. Mhm. Uh-huh. Yeah.
So at this time pia ilikuwa the same na nilikuwa na feel kwa nini?
Mm.
Sababu unajua the biggest reason ya silence yangu ilikuwa watoi wangu.
Mm. Okay.
Na una understand?
Mhm.
Sababu mi ilikuwa painful sana.
Mm.
Hata jana nikirudi nilitry kuelezea sababu singe ignore Kenyans.
Mhm. Uliandika maneno kwa urefu sana na uligusia vitu kadhaa ikiwa ni pamoja na watoto.
Sana.
Ukasema kuna watu ambao wanatumia watoto wako kukupiga, kujaribu kukuangusha.
Sana.
Swali langu ni je, watu unahisi kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanataka kukuangusha ndani ya muziki wa gospel?
Mzazi, unajua Wakenya wanajua ukweli.
Wewe mwenyewe kwa mtazamo wako binafsi.
Wakenya wanajua ukweli. Unajua vile nimerudi nilifeel nisiongelelee hiyo issue. Nilifeel, unajua niliwa forgive na nikamove, unaelewa?
Unasafisha moyo. Unajua ukisafisha moyo, sasa swali langu hujalijibu. Unahisi kwamba kitambo kuna watu ambao saizi wewe ni kiumbe kipya.
Mzazi, wewe ulisomea wapi?
Unahisi kwamba yeah.
Ulisomea wapi? Wewe mrefu sana.
Nipe jibu. Unahisi kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wanakupiga vita na pia wakatumia watoto wako kuweza kukupiga vita
Sisi walikuwa wako.
wako? Okay, unapanga kudeal nao namna gani?
Niliwa forgive.
Umewasamehe?
Nimewa forgive. Actually hiyo ndio the biggest lesson nililearn through hiyo season yangu.
Mm. Okay.
Forgiveness. Yaani nimetoka hapo sababu nimekwambia hiyo scenario hiyo ya kutoka ilikuwa hii moja.
Aha. Aha. Eh. Aha.
Hiyo a day before ni delete kila kitu Insta.
Aha. Aha.
Ule mtu ule mwenye niliadopt wa kwanza Morgan aliniuliza swali moja.
Mm. Mm.
Aliniuliza, "Daddy, ni ukweli?" Juu anasikiza, ye ukuwa kwa nyumba kasi uko anasikiza kwa redio.
Mm.
Aliniuliza, "Daddy, ni ukweli sisi watoto wako?"
Mhm.
Una understand?
Mhm.
Nikamuuliza, "Ulisikia wapi?"
Mm.
Akanitajia watu. Unajua unaona Morgan ni msharp sana, ni mtoi.
Eh. Eh. Aha.
Na kama kuna kitu mimi nimefunza watoi wangu, siwashoingi kunaweza kuwa na fights kwa gospel.
Mm. Okay.
Una understand?
Aha.
Sababu siku moja huyo mtoto atakuja kuwa msanii na siwezi taka grow akijua kuna kuanga na kitu kama beef. Una understand?
Kwa hivyo unachosema ni kwamba alikutajia baadhi ya watu ambao ni wasanii wa gospel.
Yani alinitajia nikaona ni ukweli, lakini imefika hadi inagusa mtu innocent sana.
Mhm. Ambaye ni mtoto.
Una understand?
Alright, sasa ukatangaza, ikaandikwa pia kwamba ulitangaza na kusema kwamba umeacha muziki wa gospel.
Yeah.
Fafanua. Ni kweli kwamba Bahati umeacha kuimba gospel, sasa hivi umeingia kwenye secular?
At that moment, unaona hiyo time tu alinitajia hivi, swali moja nilijiuliza ni moja, nilijiuliza, is it really worth ile kitu mi hufanya?
Mhm. Mhm. Mhm.
Una understand?
Naam.
Hiyo ndio swali kubwa nilijiuliza.
Mhm.
Na siwezi kudanganya mzazi.
Mm.
Mi sipendi kudanganya watu juu ya media.
Mm.
Mi nili give up instant. Una understand? Na ku give up ni same as quitting.
Mhm. Mhm.
Nili give up hadi na ile kitu nafanya.
Mhm.
Unanipata?
Mhm.
Na that's why juu sikutaka ku move on nikiwa na the same hiyo, unajua ni kama ni kama burden.
Mhm. Mhm. Mm.
Una understand?
Mhm.
Juu huyu ni mtu mimi namsaidia na roho moja, lakini ashafidiwa,
Mm.
Sasa swali ni hili.
Asha feel una understand mzazi? Sikia nikuambie mzazi.
Umequit gospel?
Na mimi vile nilifeel, nikafeel ni kama niko kwa the wrong thing, nili give up. Na ku give up ni kama kuquit. Unanipata? Nikatoka on. Hapo ndio rumors kwanza zilianzia. The first rumors ni vile nili delete everything. Una understand? Lakini kiukweli sikuwa hata kwa gospel, sikuwa anywhere. That's why si
What do you mean? You've not been doing gospel? Ama unamaanisha?
sasa nilikuwa na do gospel aje na wewe unanipata kwa simu? Juu sikuwa hata online, sikuwa WhatsApp, sikuwa.
Swali haujanijibu bado. Hilo swali umelikwepa sana. Are you still doing gospel? Did you quit gospel music?
Nikujibu sasa.
Nijibu straight.
Nimequit industry, sija quit God. Naimbia Mungu sai.
Umequit industry ya gospel.
Nimequit industry, naimbia God sai.
Alright. Umemsikia mwenyewe alichokisema, tutakuwa tunarudi baadaye kidogo. Mtu wangu ni Mambo Mseto Radio Citizen. Alichokisema Bahati ni kwamba amequit industry ya gospel lakini hajaquit kumuimbia Mwenyezi Mungu. Labda atafafanua zaidi akija kutuambia kuhusu itakuwa sawa. Kwa nini? Ila ubavuni kushotoni mwangu hapa nipo na msanii ambaye najua wengi wamekuwa na kiu ya kuweza kumsikiliza, hamu ya kuweza kumtazama, na sasa hivi amekuwa kimya, ameibuka kwenye Mambo Mseto na ameibuka na kitu fulani hivi amazing. Ametoa kauli kabla hajaenda kwenye break, amesema kwamba ameondoka kwenye industry ya gospel, alichobakia ni kumuimbia Mwenyezi Mungu. Naomba Bahati uifafanue hiyo vizuri kiufasaha. Katika kusema kwamba umequit industry na umebaki kumwimbia Mwenyezi Mungu, unamaanisha nini?
Unajua industry ni showbiz. Unaelewa? Industry ndio iko na hizo siasa. Sasa kitu nafanya naimbia Mungu, niko kwa ministry, niko kwa huduma. Unaelewa?
Unamhudumia Mwenyezi Mungu.
Na hudum na through kuimba.
Okay.
Una understand, eh?
Okay. Aha. So
Hiyo inamaanisha kitu moja, eh? That yani ni kama nimejitoa kwa, sitaki hizo groups, yani kutoka leo sitaki niwe kusikika sijui oh fight sijui nini, unaelewa? Sababu sikia nikwambie mzazi, unajua mimi niko na watoto.
Ukisema groups unamaanisha?
Nao watoto sasa wanasikia ati baba ako na beef. Sasa hata wananiuliza jioni, hii beef ni nini?
Si unaambia ni nyama ya ng'ombe.
Sasa unajua mtoto wangu ni mjanja sana, huwezi shinda ukimdanganya. So hizo ndio, so mimi sasa niambia tu Mungu.
Okay. Flash ana swali anataka kukuuliza kuhusiana hilo hilo. Flash angependa kukuuliza swali labda katika ili mafans wakuelewe zaidi.
Flash.
Flash anataka umfahamishe kitu.
Niambie.
Yani venye umesema umeacha industry.
Niko kwa ministry.
Industry ya gospel ni nini?
Niko kwa gospel ministry. Niko tofauti ya ministry na industry.
Tofauti ni nini?
Unaona pastor?
Aha.
Pastor, unajua pastor mgani?
Yeyote tu.
Pastor yote ako kwa ministry, ako kwa huduma.
Aha.
Hapo ndio niko sasa.
Aha.
Hivyo hivyo kwa sasa nikikuita kwenye show ya yenye iko na wasanii wa gospel
Okay.
I change anything.
nini?
Okay.
I change anything. Ni uhusiano tu ndio nimekata.
Okay.
Okay.
Uhusiano gani?
Ai, mzazi unauliza.
Na nani? Uhusiano na nani na uhusiano gani?
Na industry. Sasa mimi niko kwa gospel ministry.
Okay.
Unaona kama vile Pastor Kiuna anaweza itwa ahubiri. Hivyo sasa.
Okay.
Basi.
DNA ni msanii ambaye alishaipitia katika njia yako na ni msanii ambaye sasa hivi anakuja na ana kitu fulani hivi na mafans walikuwa na kiu pia kuweza kumsikiliza. Lakini najua kwamba pia ana labda mtazamo wa maswali ambalo labda DNA, swali moja tu labda, kitu gani ambacho ungependa labda kumuuliza Bahati ama kumueleza Bahati?
Baha, ni aje?
Poa sana baba.
Mafans ni aje?
Poa sana.
Unajua ni aje Baha? Vile Tuva amesema, pia mi nimepitia na kila msee ako na different situation. Mi ni pia nilikuwa nimeweka mziki chini na industry chini because of issues nilikuwa na mtu nilikuwa na job naye na personal issues. Nikaona ni kama mziki na hizi personal issues zangu zimeshikana. So nilitafuta sana njia ya kuseparate hizo mbili. Kama nilikuwa na enjoy too much mpaka inaingilia kazi, nikaona ni kama hiyo kuenjoy sana yenye ina mess mpaka afya yangu imeshikana na kazi. I had to find the separation. Wewe, one day Mungu atakuitisha the talents which I put in your hand, ulizika ama ulikuza.
Kweli, kweli.
So wewe ukigive up in times of challenges, kuna watu watafeel kudo the same. Na weni Tool.
Kweli, kweli. That's why nimerudi.
You are God's messenger. You can't give up during the hard times ama juu umepigwa mawe. Give us an example that unaweza pigwa lakini huwezi angushwa because Mungu ndio anakulead.
Ni kweli, ni kweli.
Tunakuneed ba, we ni mtu wetu.
Nimerudi, si unaona nimerudi.
Kijana wa streets mazee, umeingia na ukapenya na ukakuwa boss.
Ndio nimerudi nikamwambia itakuwa sawa.
Huwezi waacha. No way. Yeah.
Itakuwa sawa.
Itakuwa
Okay, nitapokea simu mbili tatu. Asante sana DNA kwa kauli uliyomweleza Bahati, natumai kwamba utaizingatia kwa sababu ana experience.
sana. Huyu namsikiza sana, huyu namsikiza sana.
Okay. Alright, tusikie fans wanasemaje. Hello. Mambo vipi? Alright, mambo vipi?
Hello mzazi.
Mambo vipi?
Sasa
Yaani shwari shwanga tu.
huyu ni shosho hawana.
Naam.
Bahati, wewe ni mjukuu wangu, si ndio?
Habari sana.
Na kuna wakati hata Yesu alipitia juu ya temptations.
Sana sana.
Hata mimi Bahati nimeshawahi kupitia hayo.
Sana.
I'm talking as a parent.
Kweli.
Mimi ni mzazi wa watoto wa hawana. Kuna wakati ups and downs zinakuja. Hakuna wale watu wanapendanga nini, wanapenda mtu akiinuka. Na Bahati, vile nilivyosikia mzazi akisema unawacha gospel, na nimesikia mmoja hapa amekuambia Mungu atakuja kukuuliza siku moja, wote ile kipaji nilikupa, ile talanta nilikupa, hebu itoe.
Okay.
Bahati, usiangalie maneno vile watu wanaongea juu yako, usiangalie maneno mengine.
Kweli.
Kama uliamka utumikie Mungu, please tumikia Mungu. Mimi nimekuwa nikikufuatilia sana.
Kweli.
Ulisema kuna wakati ulikuwa unaenda Redeemed Gospel hapo Huruma, na yale mambo yote na maarufu ulipitia yote ukikula chakula.
Hata sasa inaenda.
Bahati, nimekuwa nikikufuatilia kwa sababu mimi napenda mambo mseto sana, na mzazi huwa anainua vipaji. Bahati, tafadhali wacha kusema umewacha gospel. Hata kama unasema ati sijui utaimbia Mungu, utaimbia Mungu, ile talanta Mungu aliweka kwa wewe, continue. Don't think, usikae chini ukifikiria juu ya wengine vile wanaongea juu yako. Tafadhali
Alright.
Kweli mama.
endelea kuweka tochi ya Mungu juu juu juu. When you say that you believe gospel, you are disappointing us. Kama mimi kama mzazi nasikia vibaya.
Okay.
Tuva amekaa sana bila kusikia sauti yangu.
Kweli mama.
Kweli.
I'm calling from Nanyuki. Na please
Asante.
Asante.
Bahati, hata ni vizuri vile simu yangu imeingia.
Asante.
Talanta ile Mungu utakuja kuambiwa na Mungu ile kitu nilikuweka kwa.
Alright. Asante Shosho Wawana. Nafikiri kauli ya Shosho Wawana hata inatosha. Yaani imejaa kiasi kwamba hatuhitaji hata kusikia kitu kingine labda kwa sasa, labda tutapokea kwenye Twitter, but ningependa uweze kutafakari ulioambiwa, alafu chukua muda huu kuweza kutambulisha kazi yako mpya.
Kweli. Kweli. Kwanza nashukuru sana. Wacha kwanza, unajua siwezi ignore hiyo nini kwake. But sawa, wacha kuenda vile kutaenda. Wacha basi wajue nimerudi kwa hiyo industry. Nimerudi.
Umerudi.
Sawa, ni hivyo.
Umerudi.
Na hii ni kazi yangu mpya yenye kwa hiyo time nilikuwa inaitwa Itakuwa Sawa. Hii ni song niliandika during hizo times hard. Hizo siku by the way nilikuwa prayer and fasting. Hizo siku nilikuwa away juu nilikuwa nataka kusikia Mungu sana kuhusu ni nini nafaa kufanya, ni nini anataka nifanye next, unaelewa?
Okay. Okay.
Na hiyo wimbo imetoka kwa Revelations 21 verse 4, it is well, inaitwa Itakuwa Sawa. Nataka uisikize. Mungu anasema despite ile kitu tunapitia itakuwa sawa.
Kama unavyosikiliza kazi ambayo imefanywa na Bahati, kazi mpya kabisa. Video nimeona kwamba umetayarisha katika maeneo ambayo sio ya kawaida. Na pia ulisema kwamba kule ni kwenu, wale ni familia yako kikweli. Hebu elezea kwa ufasaha.
Nilitaka kukua real sana, so nilitumia real family members.
Aha.
Ilikuwa kama nilikuwa tu nataka kusymbolize mafans real wenye wamekuwa wakinisimama nami wakiniombea kama huyo mama mwenye amecall, unaelewa? Na mimi na believe hii situation nimepitia sababu Mungu alitaka niongeleshe mtu mwingine mwenye atapitia same situation, kumwambia itakuwa sawa.
Aha. Okay.
Ilikuwa time hard, lakini sasa nimerudi, itakuwa sawa.
Aha. Itakuwa sawa. Alright, umerudi. So fans wako nawaambiaje?
Naambia asante sana kwa kusimama na mimi, kwa kuniombea. Nilishtuka sana juzi kupigiwa na polisi nikiambiwa walikuwa wameomba Uhuru Park waende prayers, na nashukuru sana, yani wamekuwa wakisimama.
Waende prayers?
Hiyo time nilikuwa nimepotea.
Walikuwa wameenda prayers kwa ajili yako?
Walikuwa wakifanya meetings, mafans walikuwa wameomba polisi.
Polisi? Polisi? Oh, mafans waliomba polisi.
Nashukuru sana kila mmoja, wengine walikuwa wametoka hata Nakuru, wengine Murang'a. Na nashukuru God sana kwa watu kwa wamekuwa wakiniombea.
Okay.
Nimerudi na itakuwa sawa.
Alright, asante sana. Ni Bahati tena katika Mambo Mseto, amerudi tena na najua kwamba umeweza kumsikia, umeweza kutafakari hata ujumbe ambao umepewa kutoka kwa Shosho wa Wana, ujumbe ambao umepewa kutoka kwa DNA, sio kwa Bahati tu, hata kwako wewe ambao unasikiliza. Unafaa kutafakari, don't be a quitter, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuita na atakuja kukuuliza maswali. Kipaji nilichokupa ulikitumiaje? Najua mna maswali mengi.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.